Waislamu wote wa Kaloleni na vitongoji vyake wanatoa shukrani zao sana kwa Sheikh Sharif Muhammad Al-Beidh. Ni mtu ambaye huwa na safari ndefu, safari za nchi nyingi, huanza Zaire, Rwanda, Burundi, lakini safari hii baada ya kukata zile safari, kwa kuwa hali yake si nzuri, ni mtu mgonjwa mgonjwa, basi akaweza kukata safari yake. Lakini alipokata safari, katika waliofaidika sana na kukata kwake safari ni sisi watu wa Kaloleni. Kwa hivyo Shekhe, tunakushukuru sana kwa heshima hiyo uliotupa sisi. Kama mnavyotuona hapa, tulianza kumuona shekhe miaka 40 iliyopita. Amekuwa akija kila mwaka na kila mwaka akija lazima aje Kaloleni. Kamati ya Kaloleni tunasema hivi, tunamshukuru sana shekhe kwa mahaba aliyotupa, mahaba anaendelea kutuonesha. Kwa hivyo tumempa wadhifa mbili katika msikiti wa Kaloleni huu. Kwanza, shekhe ndiye mshauri mkuu wa Masjidi Nur Kaloleni kuhusiana na mambo ya dini yoyote. Huu wadhifa tumempa. Ya pili, tumemuomba tumpe wadhifa mwingine kama trustee wa msikiti wetu wa Kaloleni, na kutokana na kukubali kwake tunamshukuru sana na tunamuombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu atambariki na Mwenyezi Mungu atamuondolea maradhi alionayo.
Japo saa zimekwisha, lakini kwanza kadimisha shukrani kwa watu wa Kaloleni tangu mwanzo mpaka mwisho. Sijakuja nyaka zote, ila nitafurahika hapa. Ile matatizo patikanao mahala pangine, hapa sijapambana nao hapa, nawashukuru sana. La pili, hizo kazi walionipa ni kubwa sana. Kwanza trustee, mimi mpaka nipe labda trustee wa heshima, sio kutumika, sababu mimi nina kazi mrefu sana ya kutumikia Afrika Mashariki. Kwa ile heshima mmeniweka ili kukiwa na jambo la matatizo niwasaidie, nimekubali. La pili, ile mshauri mkubwa, mimi washauri wangu hapa ni Said Hassan bin Said Muhammad bin Omar Al-Ahdal, kumchunga ami yake na wazee wake. Yeye ndio mshauri yangu kwa upande hunu. Mimi nataka mumtie na yeye mumshauri jambo langu, na Ibrahim Saadallah mumshauri katika jambo langu. Na wao wakitoa maoni, wao ndio wataniambia tumetoa maoni kadhaa. Wao ndio kama macho yangu mawili. Mtu hawezi kwenda mpaka ina macho mawili. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika sana Abubakar sana Umar akamwambia huma waziraya, mawaziri wangu wawili ni hawa. Basi na sisi toka hawa wao ni kama washauri wenu. Na mimi naomba inshallah Kaloleni ibakie vile vile Kaloleni, maana Kaloleni katizameni, tusitizame mashida, tutizame furaha ya Kaloleni. Na mpaka leo Kaloleni kuna furaha, basi ibakie vile vile Kaloleni. Mtu akitaka kuifunga isionekane, mwambie la, hapa ni Kaloleni mpaka uone.